Mimi ni Bakari Kiwingu wa AFM na A Digital. Kupitia kipindi cha Amka Tofauti tulikuwa na Mheshimiwa Diwani wa kata ya Kizota, Mheshimiwa Jamal, na tuliweza kuzungumza naye masuala mbalimbali ya kimaendeleo ambayo yanafanyika katika kata yake na akatuelezea mambo mbalimbali, lakini pia tuligusia changamoto ya mgogoro wa ardhi ama migogoro ya ardhi ambayo ipo katika kata hiyo, ambayo yeye alituambia kiufupi kata ya Kizota hakuna migogoro ya ardhi, bali kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zinahitaji utatuzi na yeye anazishughulikia. Hivyo wananchi wawe na subira na uvumilivu. Siku za hivi karibuni changamoto ya ardhi inaenda kutatuliwa na kupatiwa majawabu katika kata ya Kizota. Sasa leo tumepata ugeni, ikiwa leo ni Ijumaa ya tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2024. Tumetembelewa na baadhi ya kina mama kutoka kata ya Kizota maeneo ya Mnada Mpya, wakija kuzungumzia changamoto ya migogoro ya ardhi ambayo inawakabili katika kata ya Kizota. Na mbele yako hapa yuko mama ambaye atajitambulisha kwa majina na aweze kuzungumza leo ni kitu gani ambacho kimemfanya afike hapa Radio AFM na A Digital kuzungumza na sisi. Mama, habari ya wewe?
Salama. Mimi kwa majina naitwa Mariamu Simon Chalula.
Kilichokuleta leo hapa
Kilichonileta hapa mimi ni maumivu ya kutokupewa maeneo nani viwanja vyangu. Hivi viwanja tulilipia tarehe 30 mwezi wa 5 2022, tukaambiwa tutapewa nani invoice na ramani imekaa vizuri. Lakini kila tunapoulizia wanatuambia kwamba bado tusubirie, tuendelee kusubiria. Katika eneo hilo nilikuwa na heka 5 sawa na viwanja 20. Ilitoka viwanja 5 na majina ya watu 5, nikayalipia milioni 1.5, milioni 1.5. Nikakopa hela kwa mtu 1,300,000 kwa ajili ya usafi ya ile eneo. Sasa mpaka sasa hivi bado nadaiwa hizo hela na matokeo ya kusahihishwa kwa ajili ya ile eneo bado sipati mwafaka. Kwa hiyo kinachoniuma sana mimi ndo hicho, nimekuja kuulizia hivyo viwanja sipewi. Japo tuko wengi, lakini mimi ndo naumia, nimeona bora nifike hapa na mimi nijielezee shida yangu.
na hili tatizo la mgogoro wa viwanja ni la muda gani, bi mkubwa?
Ili tatizo ni la muda mrefu tangu 2013.
Na vipi, wewe ni mkazi na mzao wa maeneo hayo ama ni mtu ambaye umehamia hapo katika hilo eneo?
Mimi ni mzawa tu wa pale pale.
Na hilo eneo ni eneo gani ambalo lina migogoro na changamoto?
Ni eneo la pale Mnada Mpya upande wa magharibi.
Lakini jana tulikuwa na mheshimiwa diwani hapa katika kipindi cha Amka Tofauti na tukazungumza naye kuhusiana na changamoto ya migogoro ya ardhi. Akatuambia kwamba katika kata yake ya Kizota hakuna migogoro ya ardhi, bali kuna changamoto ndogo ndogo ambazo ameshazishughulikia na anatarajia ifikapo tarehe 20 ya mwezi wa 5 mwaka 2024 majawabu yatapatikana na kutatolewa invoice kwa baadhi ya watu ambao maeneo yao yameshapimwa tayari.
Tulishaambiwa kwamba mwezi wa 4 ilikuwa ndio mwisho. Aliita mkutano wananchi tukajaa pale. Akatuambia mwezi wa 4 itakuwa kila kitu tayari. Sasa mwezi wa 4 umeisha mpaka tarehe ngapi leo mwezi wa 5 bado hatujapata jibu. Hilo mimi ndio linaloniumiza. Mama mjane ambaye nahangaika, ni mama mtu mzima, sina msaada na mtu wa yoyote. Halafu bado naendelea kudaiwa madeni, nafanyaje?
Kwa hiyo ina maana bi mkubwa hamumuamini mheshimiwa diwani wenu kwamba anawashughulikia na changamoto ya migogoro ya ardhi anaenda kuitatua, ama mna nini ambacho kinawapa mashaka zaidi?
Ni muda mrefu sana tumeanza kusandishwa, ndio maana mara tuambiwe hatupewi viwanja pale, tutaenda kupewa sehemu nyingine, viwanja vile vikae na nani wakati eneo lile ni la kwetu sisi, tuende tukapewe viwanja sehemu nyingine.
Lakini mheshimiwa diwani anasema anapambana na wananchi wa kata yake kuhakikisha maendeleo yanafanyika katika kata hiyo. Hili kwa upande wenu mnalizungumziaje? Maendeleo yanafanyika kwenye kata yenu ya Kizota na mheshimiwa diwani yuko pamoja na nyie, lakini bado mnaonekana kuna changamoto. Hili kwenu mnalizungumziaje?
Ili sisi kwetu linatuumiza kwa sababu tutasema kweli tunaendelea vizuri wakati sisi tuna mapungufu ya maisha, hatuna mahali pa kuishi, tunahangaika. Alafu maendeleo yanayofanyika ni ya sehemu nyingine, sio kwa ajili yetu sisi.
Kwa hiyo nataka kuniambia anachokizungumza mheshimiwa wenu diwani, Mheshimiwa Jamali, hakina ukweli na hakina uhalisia.
Anachozungumza ni kwamba kwa ajili ya kujenga hizo nani shule na nini anatengenezea serikali, lakini sisi wananchi ndo tuna shida.
Hatujafaidishwa chochote katika msaada wetu tunaolia sisi wananchi, hatujasaidiwa.
Hamjasaidiwa mkiwa na maana gani? Maendeleo si ndo haya? Ujenzi wa shule, uwepo wa soko, uwepo wa zahanati, haya ndio maendeleo ambayo wananchi wanatakiwa waletewe na viongozi wao. Nyie kwenu hamuoni kama ni maendeleo haya?
Kwetu ni maendeleo, lakini kwenye dhuluma ya haki zetu na sisi hatupewi. Kwa nini?
Kwa hiyo nyie mnacholilia ni kwamba haki zenu bado hazijapatikana, ndio changamoto yenu.
Ndio changamoto yetu.
Kwa hiyo wito wako ni upi kwa mheshimiwa diwani na viongozi wengine?
Mimi nilikuwa ninaomba msaada wa vile vitu vyetu tupewe. Haki zetu tupewe, na sisi tukae tupumue madeni yetu tunayolipwa. Na sisi tulizike wananchi kama wananchi, kila siku tunaendelea kuteseka tu.
Nini ambacho mnaweza kumwambia mheshimiwa diwani wenu?
Tunaomba tupewe haki zetu, kama yeye kweli ni diwani wetu anayetupenda na sisi tunampenda. Tunaomba atupe haki zetu, tusiendelee kunyanyasika na kuhangaika, wamama wazee, wajane.
Haya, huyo ni mama kutoka kata ya Kizota akiwa anazungumzia changamoto ya migogoro ya ardhi maeneo ya mnada mpya. Ni muda sasa tangu walipie maeneo hayo, lakini bado hajapatiwa haki yao ya msingi na wameshalipia. Basi mimi nikwambia, endelea kuifuatilia Digital, endelea kuifuatilia AFM Radio, utaweza kuyafahamu mengi yanayojiri ndani na nje ya jiji la Dodoma. Mimi ni Bakari Kiwingu wa AFM Radio na A Digital. Baki nasi, endelea kutufuatilia kwa habari mbalimbali kitaifa na kimataifa. Asante.